Katika masuala ya afya sasa, serikali imethibitisha kuenea kwa homa ya mafua ama influenza ukipenda katika kaunti ya Nakuru ambayo imesababisha vifo vya watoto 35 na kuacha wengine 34 wakipokea matibabu kwa muda wa wiki tatu. Zaidi ya visa 282 vya homa ya mafua aina ya A na B vimeripotiwa katika kaunti ya Nakuru tangu mwezi jana. Walioathirika pakubwa ni watoto wa umri ya chini ya miaka 5. Dalili za homa hii ni kukohoa, matatizo ya kupumua na kuendesha. Kufikia sasa, serikali ya kaunti inasema itawapa chanjo watoto wachanga kukabiliana na tatizo hili.
Unajua hizi cuts itabidi tushare.
Samples were taken to KEMRI, the National Public Health Lab, and the preliminary findings from the lab were influenza type A and type B, which can present as mild, moderate, or severe. This disease can be spread through coughing, sneezing, and droplet infections through cough from one person to another.